Hawa viongozi wetu wakubwa kila utakapokutana nao wanazo changamoto wanazijua kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Maji hawaachi kuuliza maendeleo ya upatikanaji wa maji. Lakini leo tunashuhudia sasa tunaanza kupata matumaini. Na matumaini ndio yanafanya binadamu anaendelea kuishi kwa furaha hata kama hajaona kile kitu kimetokea. Sasa leo tunaanza kushuhudia kitu kile kutokea. Tumekuwa na matumaini ya muda mrefu, sasa tunaanza kuona matokeo ya matumaini yetu yanaanza kutoa matunda. Naomba pia nishukuru sana wizara. Mimi nimekuwa ni kati ya watu wakisikitika na kutamani jiji la Dodoma, kwa maana ya makao makuu ya nchi, kwa maana ya viongozi wote wa kitaifa wanakaa hapa, kwa maana wageni wanakuja kupata huduma hapa. Nimetamani sana huduma ya maji ipatikane kwa uhakika kwa muda mrefu tangu nipo Dodoma, na nadhani ni matamanio ya kila mmoja. Sasa natoa pongezi kwa wizara, natoa pongezi kwa DUWASA kwa sababu sasa nimeanza kuona Dodoma ikipewa uzito wa pekee kama ambavyo tulitamani kwenye kuhakikisha upatikanaji wa maji. Pia kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, mradi huu umeanza si muda mrefu kama ambavyo umeelezea, miezi michache, lakini sasa hivi tunashuhudia mradi unaenda kwenye hatua za umaliziaji. Wananchi wamekuwa wakipiga simu siku hizi, wakipiga simu tu Nzuguni, wakipiga Ilazo, wanaambia subiri kidogo maji yatapatikana, subiri kidogo yatapatikana. Lakini leo tuna majawabu, hatuna lugha za kisiasa, tumefundishwa takwimu tuongee. Sasa leo tunaenda kuongea kwa takwimu. Subirini tarehe 1 Januari mtaanza kuona maji yamepatikana, lakini kabla ya hapo mtaona kidogo kidogo, kwa maana tunaendelea na majaribio. Lakini tukisema tarehe 1 Januari tuna uhakika sasa Ilazo hamna shida ya maji, Nzuguni hakuna shida ya maji, Mwangaza hakuna shida ya maji, na wao wanaendelea kujenga Mahomanyika hakuna shida ya maji, jambo ambalo kwenye mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma litakuwa ni la kihistoria.
Nichukue pia nafasi hii kwa kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye kwa kweli ndiye ambaye anatusukuma wote kuona kwamba pamoja na mambo mengine mengi anavyoendelea kuwekeza parefu sana kwenye jiji la Dodoma kwenye miradi mkakati, na miradi yote hiyo ili itekelezwe inahitaji sana uwepo wa maji ya uhakika. Lakini pia maafisa waandamizi wa serikali wanavyohamia Dodoma pamoja na watumishi wengine wa umma nao pia wanataka uhakika wa maji kwa ajili ya maisha yao hapa Dodoma. Sasa ukichanganya na mahitaji mengine kwenye shughuli za mifugo, kilimo, makazi ya nyumbani, kwenye viwanda. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa changamoto kwa kweli kubwa kabisa. Na kama kuna maeneo ambayo changamoto hii imewahi kuwa ni kubwa na watu wanalalamika sana ni eneo la Nzuguni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana yeye kwa kuridhia kutoa fedha bilioni 4.8 kwa ajili ya mradi huu. Lakini kipekee nishukuru sana Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Waziri Aweso, Katibu Mkuu, na kwa usimamizi mzuri unaofanywa na wenzetu wa DUWASA chini ya MD Aaron. Ni kuwapongeza DUWASA kwa ajili ya namna ambavyo walivyoandaa huu mradi. Huu mradi ndani yake pia kuna component ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwenye kusimamia mradi. Ndani pale wamekuonyesha mfumo wa kompyuta unao control kuwasha na kuzima pampu, lakini kiwango cha maji yanayoingia kwenye pampu, lakini na kujizima automatically. Sasa hili ni jambo jema, mimi nawapongeza sana kwa hili.
Mradi umefikia asilimia 96 ya utekelezaji wake na una lengo la kuongeza maji asilimia 11.7 katika zile ambazo tunazalisha ambazo ni almost asilimia 50. Kwa hiyo tayari tuko kwenye hatua za majaribio za kutesti mradi huu na watu wameshaanza kupata maji wa Nzuguni A, Nzuguni B, Nzuguni C wameshaanza kupata huduma hii. Japo sio kwa muda wote mfululizo kwa sababu tuko kwenye majaribio, tunaingiza maji tunapeleka kwa wananchi, inapoonekana kwamba kuna kitu cha kurekebisha, mkandarasi anarekebisha, lakini ana wiki kama moja mbili atakuwa amekamilisha mambo yote hayo ya ups and down, na baada ya hapo watu wataanza kupata maji continuously. Kwa hiyo na sisi tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutusaidia katika shughuli hizo. Lakini sambamba na hilo nizungumzie kwamba kuna wakati tunamalizia mradi huu tushaanza awamu ya pili. Tumeanza uchimbaji wa visima vingine vitano vikubwa kwa ajili ya kuongeza maji ambayo sio chini ya lita, sio chini ya asilimia 15 mpaka 20. Itategemea na ukubwa wa hivyo visima tutakapopata maji, lakini tunategemea kuongeza sio chini ya asilimia 15 mpaka 20. Itaongezeka. Kwa hiyo ukijumlisha na hiyo 11.7 maana yake utaenda kwenye asilimia kama 30. Nia yetu tunapokuja kumaliza mwaka huu wa fedha, basi tuwe tumepunguza deficit iliyopo au uhaba uliopo, tuwe tumebakiza kama tumebakia na mwingi uwe ni asilimia 30 au 25.
DUWASA, maji kwa maisha salama.